Mtazamaji wa Carrymastory TV, tuko mtaani na niko na moja kati ya mastaa wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Feza Kessy. Na Feza leo ameingia barabarani kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu na jamaa na marafiki ambao pia wao wanahangaika huku barabarani. Sasa amejaliwa kutoa kiasi kidogo ambacho pia amewazawadia. Tunaelekea kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka, nazungumzia tunamaliza mwaka 2025 na tumeona tuzunguke naye tuone kile ambacho pia anakifikisha kwa jamii ni kitu gani na kitu gani ambacho pia amekileta kwa jamii. Mimi naitwa Roger Mastori, niko na Feza Kessy. Feza, mambo?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko poa.
Nimefurahi sana kukuona.
Hata mimi always nafurahi kukuona.
Okay.
Yeah.
Sawa, leo tumepata bahati ya kuzunguka na wewe mtaani. Na kitu ambacho pia kimenifurahisha ni vile ambapo ulikuwa umekifanya. Labda kwa mtu ambaye pia anaangalia kwa sasa, kitu gani ambacho umekideliver kwa mashabiki zako?
Hata sijui niseme nini maana experience ya leo imenifanya nimekuwa emotional kidogo. Nimekutana na watu wengi leo. Nimeweza kushare nao kidogo nilichokuwa nacho. Nia na madhumuni ilikuwa tu ni kushow love. Kipindi hichi cha holidays, December. Yeah, nilitamani tu kuweza kufanya uwepesi kwa watu ambao nadhani sometimes wanasahaulika. Mara nyingi wanaenda like let's say kwa watoto yatima, wajane, vitu kama hivyo. Lakini nikawaza nikasema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kuna namna kama vile si ana biashara, yuko poa, anajiweza na vitu kama hivyo. So nikaona I wish ni wa visit niwaongezee mtaji at least, au kama mtu labda ana shida ya rent, kitu kama hicho.
Okay.
So nikasema nitazunguka tu barabarani. Sikuwa na plan wala nini. Nisema tu nitajitokezea barabarani, nitaangalia mtu mwenye anahitaji nitampa. Kwa hiyo nimeweza kutoa na niliweka kwenye kila bahasha, nilisema nitatoa 100,000, 100,000.
Umepatia 100,000 moja.
100,000 moja, yes. Nikasema kwa hao mamachinga, kwa watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, wauza juisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilisema kila mmoja nitampa 100,000. Inaweza ikawa sio nyingi, lakini kwa sababu nilitaka ifikie pia watu wengi. So namshukuru Mungu nimeweza kuwapa at least watu wangapi, Roger? I think wamefika 50, I think. I think so. Wamama, wababa, wazee, vijana. It's my way kusema kwamba tuko pamoja na love ni nguvu sana. Mi naona kama love ndio inatakiwa iwe ndio misingi ya binadamu. So yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa mwingine mtu anaweza kujiuliza Feza ameamua kufanya kitu hiki kwa maana kwamba umeshow love.
Yeah.
Ni maisha ambayo labda pengine ulisha kuyapitia ama namna ambavyo pia mara nyingi ukizunguka mtaani unaona mazingira ambayo pia baadhi ya vijana hawa ama baadhi ya watu ambao pia wanafanya shughuli hizi wanaishi kwenye mazingira hayo.
Yeah. Yeah, naweza nikasema mimi kama Feza hivi vina jina and everything, kuna muda unakaa huna hata chakula. Ukimwambia mtu anaona kama shut up, haiwezekani. Yani wewe ni Feza, una kazi, una nini. Lakini sometimes the math is not mathing. Yani kuna muda hesabu vitu vinaingiliana, maisha, life happens. Unaweza kuta labda una wagonjwa, ma school fees, manini. Kwa hiyo kuna muda unajikuta huna kitu kweli na huna sehemu ya kwenda na huna sehemu ya kumwambia mtu akusaidie. Lakini pia nimeishi maisha ambayo pia mimi nimesaidiwa sana. Yes, kuna muda unaona tu kuna mtu anakuja anakupa chochote kitu and you're like, oh my gosh, yani you have no idea, nilikuwa I really needed this. Kwa hiyo kwa sababu pia nimekuwa hivyo, nikasema hii ni kitu ambao nadhani hawa watu wanaweza waka appreciate.
Okay.
Yes. Yani kwangu mimi tu ilikuwa ni kushow love, kuona kama vile inaweza ikawasaidia hii Christmas, hata kama ni kwenda tu kununua lunch. It was not, yani sikuiwazia sana, nisema tu the way na mimi Mungu ananisaidia, watu wananikumbuka, naomba na mimi niende nikawakumbuke watu wenzangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa experience ndogo ambayo pia umezunguka barabarani huko. Umeona namna ambavyo pia watu wanapitia changamoto labda na nini.
Right.
Kwa hizi pande zote mbili, kwa maana kwamba jinsia wanaume na wanawake. Watu pia ambao pia sana sana wamekugusa.
Wanawake. Kwanza nimegundua wanawake wengi wako barabarani wanafanya kazi na ni swala la ku appreciate sana. Alafu pia nimegundua kwa sababu wengi wao walikuwa wanauliza mtaji wenu ni shilingi ngapi, naomba niongezee mtaji wako. Wengi walikuwa wanasema mtaji 35,000, 20,000, laki, wengine 50,000. Kwa hiyo unaweza ukafikiria labda ile unaoitoa ni ndogo sana, kwa sababu wewe ukienda zako kula unakula zako laki imeisha, 200,000. Watu wana spend hizi mahela kwao milioni haina shida. Lakini kuna watu wamelia, kuna watu wamekuwa in shock, kuna watu wamechanganyikiwa because ya hiyo hela. So to me, labda ningesema tu Usiwahi kujiona kwamba wewe ni mdogo sana ama wewe huwezi kusaidia ama wewe huwezi ukashow love. No. 10,000, 5,000 inaweza ikabadilisha siku ya mtu, inaweza ikabadilisha hatima ya mtu sana. Kuna mtu anaweza kuwa alikuwa anataka hata kwenda aibe. Shida yake ilikuwa tu ni 5,000. So I think hakuna kidogo au kingi. Let's just show love basically. Yeah.
Sawa. Natoa hii kwa sababu gani? Wengine wana ile mindset kwamba kuna kitu anakihitaji. Kama unavyojua sasa hivi wasanii mara nyingi mnapitia vuguvugu mitandaoni na vitu kama hivyo. Tunaiwekaje hii labda pengine watu wasio na mindset tofauti?
Kiukweli kutoa ni moyo, na nimekuwa kwenye foundation ya kutoa. Hata mtoto wangu nimemfundisha, kwa mfano birthday zake anakuaga ha expect chochote wala zawadi. Anajuaga ikifika birthday yake, sema tunaenda kutoa wapi. Kwa hiyo ndo tulivyolelewa. Kuna watu wengi wanadhania labda wasanii ni wa mawe, labda wana moyo za chuma, labda nini, lakini this time around watu wengi wanaumia, watu wengi wana huzuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa tunataka kushow, yani kauli mbiu yangu ni kushow love kwa uwezo uliokuwa nayo. Bas, haina akili nyingi, haina mawazo mingi, no. Yani kenye uko nayo hapa nenda ka show love, period. Kwa sababu ni sikukuu pia. Na kuna watu sikukuu hii wanakuaga kidogo, by the time inafika January unaona mtu amenuna kwa sababu amebanwa sana kwa sababu ya sikukuu. Kwa hiyo yani ni hivyo tu, ni kushow love. Kwa sababu mimi naamini love wins. Yani kelele zingine zinatakiwa tu ziachwe, alafu ile yani tupendane ya ukweli, sio ile tu ya kuongea au ya kwenye mitandao. Na the reason pia nimeonyesha kwa sababu labda sitaki kuonyesha tena au anything, nitaka tu kuhamasisha kwamba chochote ulichokuwa nacho unaweza ukambless mwenzako. Yeah, sometimes watu wanafikiriaga hatufanyi. So it was just to inspire, niseme, kuinspire na watu wengine na wadogo zetu wanaotuona waone kwamba it's possible, kwa chochote walichokuwa nacho it's possible to show love.
Umepita sehemu gani na sehemu gani?
Nimepita Buguruni, which was the first place nitaka kwenda kwa sababu mimi nimeishi Buguruni. A lot of people don't know that, wanajuaga ule Sister Du tu. Mimi nimeishi Buguruni sokoni. So nilitaka kuvisit Buguruni. Pamebadilika sana kwa sababu sijaenda muda mrefu. Nimeweza kubless watu wachache kule. Nimepita Ubungo, nimepita Salasala kule, nimepita, yeah, tumepita sehemu nyingi nyingi. Yeah.
Na moja kati ya moment ambayo pia nimeona ilikuwa too emotional ni yule dada ambaye umempatia pesa pale na nimeona ile ilikuwa Ubungo.
Yes, yule dada alikuwa wapi? Ubungo.
Umeichukuliaje ile kwanza?
Yaani mimi baada ya yule dada kuwa so emotional ndio ilinikumbusha kwa nini tunafanya vitu kama hivi. Hatufanyi ili tupigiwe makofi. Hatufanyi ili to show off. Tunafanya kwa sababu really sometimes you don't know what someone is going through. Yule dada alini whisper akaniambia, you don't know, nilikuwa sina hata hela. Yani you don't know what you have done. Sababu watu wanaweza tu akasema na biashara yake nzuri, ni mdada mzuri. Mimi nishaipata na watu wananiambia, dada wewe unalia njaa, wewe mrembo, usitusumbue. Kwa hiyo unaweza kuta tu watu wamemuoverlook, wanashindwa ku appreciate kwamba alikuwa anaweza fanya kazi zingine nonsense, lakini yuko pale anafanya kazi, anapambana. Yeah, so kuna kitu alikuwa anapitia ambacho hata sisi hawezi kutuambia. Nadhani ndio maana alilia, she was so emotional. I was so happy and nitaendelea kufanya hivi. Maybe not kwenye screen, but nitaendelea kufanya hivi kwa uwezo wangu. Yeah.
Sawa. Najua kuna kwamba pia mara nyingi wakati mwingine tunaona sometimes huwa mnaenda kujispoil, mnakula bata. Watu wanasema, ah bana, labda Feza Kessy anapata kiasi fulani cha pesa labda milioni 5. Kwa nini angesingetenga milioni 3? Hii ni kwa inspire kwa baadhi ya wasanii wenzako, mastaa wenzako. Unawaambia nini baadhi ya mastaa wenzako ambao pia mara nyingi ukiwaona labda sometimes sehemu za bata labda wana enjoy, wanakula bata kupitia moment ambayo pia umeexperience leo?
Mi nadhani tunavyoona wanavyokula bata wanaenjoy, nataka kuamini hata wao wanafanyaga hivi vitu. Excuse me, sema tu hawasemi na hawaonyeshi. Yeah, naamini kwamba mtu yote ambaye amekulia kwenye mazingira fulani ya Kiafrika, ya Kitanzania, ya kiimani, ni kitu ambayo mimi nadhani wanafanya sana. Sijui kwa sababu siwajui wengi, but I believe kwa sababu kama mimi nimekuwa ninafanya charity miaka mingi sana. Lakini unajua hata Biblia inasema ukitoa huku mkono hii haitakiwi ijue. Kwa sometimes watu wanakuwa wanafanya kwa kimya kimya. Yeah, yani it was special for Christmas just tukumbushane kwamba this is it. This is ndo maisha haya. Yani maisha huwezi ukamove bila the next person. Yani hata sisi wasanii, hata nani, you cannot move without the next person. Wote tunabebana. Whether you're tajiri or whatever, wote tunabebana. Really hii ndo ilikuwa the whole point. Yeah, na kukumbusha tu watu kwamba kama kwa mfano wale niliowapa, kuna watu walikuwa hawakutegemea. Kuwakumbusha kuna Mungu na Mungu anasogeza mioyo ya watu. Because they never knew kwamba anaweza akaamka leo amepata hela. They never knew.
Kwa hiyo kuna kujenga hope. Unaweza kawa tumekaa tumevunjika moyo, lakini there's always hope. At the end of the day Mungu yupo, things turn around na kuna hope. Let's just have hope.
Okay.
Yeah.
Una imani yako ni ikoje?
Mimi yes, mimi nimeokoka.
Umeokoka na maanisha? Ah, una kweli?
Lakini ni ngumu watu kuniamini kwa sababu wanaaminiki ukiokoka unatakiwa uwe unavaa a certain way, unatakiwa uwe unaongea a certain way. Yeah, lakini mimi nimeokoka siku nyingi, over 10 years.
Okay.
Yeah, lakini uokovu ni kumkubali Yesu kama Mwokozi.
Uokovu ni nini?
That's it. Lakini yeah, kumkiri Yesu.
Kumkiri Yesu.
And mimi ndo hivyo. That's me.
Ah.
Jesus is Lord. That's what I believe.
Okay.
Yes.
Samani kwenye hili najua nitakuwa na kuingilia kiimani yako. Na niliwahi kutana na memes moja kwenye mitandao. Mtu anasema kwamba is better kutoa mtaani kuliko kutoa sadaka kanisani.
Sana.
Hii kiimani kwako ikoje?
Kwa sababu mimi nimekulia kikanisa, tunaamini kwamba fungu la kumi linakuwaga linatolewa kanisani. Fungu lako la kumi, 10% ya kazi yako. Ya kama ni kazini, kama ni biashara, ile 10% unaitenga inaenda kanisani ili kuendeleza kazi ya Mungu. Watu wengi wanakuwaga hawataki hivyo, wanasema kanisa imekuwa biashara nini, kwa hiyo wanaamua kutoa ile fungu la kumi kufanya whatever wanataka, kama kuwapa yatima na vitu kama hivyo. Personally, fungu la kumi mimi natoa na sadaka zingine pia natoa kwangu mimi.
Okay.
Yeah.
Thank you so much Feza. I hope pia mimi mwenyewe nime experience kitu leo kutoka kwako.
I hope ume experience it. I hope umeona nguvu ya 5,000.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo tuendelee tu kupendana. That's what's important. Tuendelee kupendana kiukweli, sio kinafiki. Tuendelee tu kupendana kiukweli. Inatujenga, tunakuwa na afya nzuri, especially afya ya akili. Yeah, inatusaidia. Alafu kutoa inakuwa you feel nice, you feel light.
Unamjibu nini mtu ambaye akiona hii labda ulichokifanya leo kwenye kushow love kwamba Feza ametoa hela, zilikuwa ni hela za kampeni?
Yani aidha watasema ni hela za campaign au watasema ni hela za kuhongwa au watasema ni show off. Unajua sisi ndo wabongo na ndio sisi. Kwa hiyo hata comments nazijua zitakuja. Labda tu niwaambie, nawe fanya. Yes, kama unaweza ukapata hela somewhere ukaja ukashare na watu wanaohitaji ukabadilisha maisha ya mtu. Fanya, ubaya uko wapi? Fanya. Usiongee sana, fanya. Hata hapo mtaani kwako fanya, pita mpe, mwachie mama anauza nyanya, mwachie 10,000, mwachie 5,000, fanya. Sio lazima, yani sio lazima uje uanze kujudge, uanze kupiga story nyingi. Mimi kwa uwezo wangu niliokuwa nao, mkubwa au mdogo, nimefanya. Na wewe fanya. Yeah.
All the best.
Thank you. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.